Kwani mimi kuniweka kwenye hii tumbo lako miezi 9 kuna nini? Mimi mwenyewe naweza nikabeba mimba na nikakuzaa mtu kama wewe. Na kuzaa mtu kama wewe, sishindi tena nakuzaa nasoma gazeti.
Shoga yangu, kweli mabadiliko jamani. Ni rangi nzuri. Kweli uniambia mabadiliko, mabadiliko ndiyo haya. Hatari.
Asante, kama nilivyokuambia udugu wangu, sinaga shombo. Nikwambia nikipata hela tu, jambo la kwanza ni kurekebisha hapa nyumbani kwetu, ni kupaka rangi nzuri kama hivi nyumba inavyovutia. Lile bonge la bwana nilokuambia, si nimejichanganya kwenye mfumo. Nimelichuna. Ndio maana nilipopata tu ile hela nikaona nifanyie kitu cha msingi, nikaona nipake rangi. Si unajua hela haikai. Alafu ukizingatia maisha yalivyokuwa magumu hapa mjini, lazima kuchakalika ndugu yangu. Karibu lakini nimekumisi.
Asante. Ila mimi ameleta tu machache. Wewe kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, unanipenda na kupenda.
Yapi hayo?
Chako changu, changu chako. Usiumie lakini. Mjumbe hauawi.
Na yapi tena na wewe ndugu wangu?
Shabani.
Shabani tena kafanya nini?
Yaani shoga yangu Shabani ni maraya yule. Yaani yule mwanaume yani hivi ana pepo la ngono. Si unajua mimi harakati zangu kwenye kupita pita mitaani.
Nakujua.
Nimepita zangu kwenye pale kuna kigesti kimoja. Asondo mbwile shoga yangu. Shabani. Sijamkuta hapo na demu. Mwenzangu kanikausha kama anijui. Na mimi nikasema huyu shoga yangu yule sio mwanaume. Mimi nakwambia ukweli yule sio mwanaume. Tafuta mwanaume mwingine utulie naye, lakini pale hamna kitu.
Hebu subiri kwanza wewe. Shabani huyu huyu wa kwangu au Shabani gani unamzungumzia? Naomba uninyoshe maelezo. Sitaki maneno ambayo yamepinda pinda, sawa?
Hasa mimi wa kumfananisha Shabani? Bora ungesema Maua, mimi nimfananishe Shabani kabisa.
Hivi kwani Shabani jamani amekosa nini kwangu mimi? Kila kitu nampa Shabani, mapenzi yote ninampa. Kweli Shabani mimi ananifanyia haya? Ananilipa haya mimi Shabani? Sasa sikiliza, yule mtoto mdogo na mmoja. Nitamfuata hapo hapo kwake, nitamchamba. Naona nijui vizuri, nitamwashia moto, atajuta kunijua mimi Adela. Wasubiri na uone.
Sasa unamfuata nini? Unajua kumfuata ni kumpa kiki shoga yangu. We muache aende zake. Kwani wewe una ubaya gani? Tulia, utapata mwanaume mzuri mwenye akili zake timamu. Shabani hiyo vipi? Achana naye.
Yaani kiukweli imeniuma sana. Shabani mimi kunifanyia kitu kama hiki. Ila sawa shoga yangu, mimi nakusikiliza sana. Haina shida, tutajua tutafanyaje. Kama ameamua kunifanyia hivyo, naona upo kibao, na mimi nitatafuta wengine. Sasa aje anishobokie hivyo atanijua mimi ni nani.
Hayo ndo maneno.
Karibu.
Asante.
Maua.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Vipi, mbona leo uko peke yako?
Ndiyo, leo nipo mwenyewe, marafiki zangu hawapo.
Kuna shida?
Ndiyo, kuna shida. Na mazungumzo na wewe.
Mimi hapa. No.
Hayo ndo aliyofanya Adela mjomba. Imeniuma sana kiukweli. Na natumaini nimekufikishia taarifa hizi kwa sababu nakuamini, kwa sababu wewe ni mtu wa busara. Naamini hili jambo litaenda sawa.
Yaani kwanza nashukuru kwa taarifa, kwa sababu yule mjomba kwanza anavyoonekana, jinsi alivyo, muonekano wake, mtu mwenye busara. Kumbe mtu anafanya vitu vya ajabu kama hivi. Mimi nashukuru kwa kuniambia swala kama hilo. Alafu kwanza yule mjomba mimi, yaani yule mjomba mimi siwezi kumwacha mzima. Kwa sababu hilo swala jinsi alivyofanya sio vizuri. Na isitoshe mimi yule pale nina kisasi naye. Yaani yule pale hama zangu, hama zake RIP.
Sasa naye tena.
Siwezi. Mimi ndo nishakwambia.
Na nashukuru umeniambia wakati mimi nina vitu vyangu kichwani. Kwani afanye vitu kama hivyo? Ni msichana mzuri, sura mzuri, hakuna roho mbaya. Sasa nakwambiaje? Nashukuru kwa kunipa taarifa. Naona bahati leo umenikuta niko ovyo. Maisha yote yameondoka hapa. Sawa? Mimi ningekuwa na hela leo hii, ungeenda kula zako maisha huko nyumbani kwako. Sio nimeweka vizuri hapo? Lakini nashukuru kwa kunipa taarifa. Mimi nitalifanyia kazi, siwezi nikamwacha salama. Huo ni upumbavu. Sawa? Haiwezekani yule anitesee dada yangu. Yaani yule mimi ni dada yangu mimi. Yaani yule mimi ndo kaniachia ziwa. Kwani amtese? Si ujinga huo? Sasa mimi kama kaka mtu, mimi nitalifanyia kazi. Siwezi kukubali. Anamtesa kweli. Nilikuwa sijui mimi. Haki ya Mungu, nilikuwa sijui. Yaani yule mama yake mzazi, aise Mungu anatisha kweli yule dada, ana hatari kweli. Serious. Niachie mimi. Nimelaga vizuri hapo? Niachie mimi. Wewe una bahati, mimi siko vizuri. Mimi ningekupa hela, lakini mimi niuma. Yule ni dada yangu mimi, dada yangu kaniachia ziwa. Mimi kanilea. Kweli amtese? Afu mimi kakake nipo tu hapa nimekaa kama zindiko. Si upumbavu. Nashukuru. Na yule mimi nina kisasi naye, narudia tena. Nina kisasi naye. Na nakwambiaje? Mimi nikikutana na Adela, kitu chochote nitachomfanya Adela ni kumkata miguu, kumkata shingo, su kichwa, kila kitu. Wewe ndio msababishaji.
Mimi tena mjomba ndo msababishaji.
Wewe ndio msababishaji. Wewe si ndio mbea. Wewe si ndio mletea mimi umbea. Sasa nikimfanya chochote kitu, wewe ndio msababishaji. Mimi sipendi ujinga mimi. Mimi usicheze na watu ambao hawaeleweki. Unamtesa dada yangu mimi niko hapa. Nashukuru bwanangu bwana. Wewe nenda bwana. Asante kwa kuniletea mimi umbea ambao una nani. Wewe ondoka bwanangu. Nashukuru sana. Lakini elewa hilo. Na mimi hapa nina tabia hii, kama sijamvunja jicho, sio mimi. Wewe nenda bwana. Nashukuru. Anko nyanyuka. Mbona mzito? Huu ujinga kabisa huu. Na achaga umbea umbea sio kwa sababu za msingi. Umemponza mwenzako. Adela, utaitwa Adolo. Mpumbavu. Ehe.
Mjomba.
Hakuna cha mjomba. Mjomba nini? Afadhali nilivyokuona. Kwanza huyo shetani mwenzako yuko wapi?
Shetani tena.
Nasemaje? Huyo shetani mwenzako yuko wapi?
Mimi simjui.
Wewe mjua Adela wewe? Kwanza labda nikwambie kitu kimoja, nimekumbuka. Yaani wewe na anko wangu mmenichukua tumeenda baa kwenda kugonga mvinyo, maskini ya Mungu. Baada ya kulewa wewe, nimelewa mimi. Mwisho wa siku naona kama kiti kinazunguka hivi. Yaani kama malolue nyota zinasalimia. Mwisho wa siku nikazima kwenye kochi, mmenikimbia. Kwa wewe kunilesha mimi wewe, wakati uliniambia mimi unanipenda, na tutoke hauti baada hapo tukalale wote. Mwisho wa siku kumbe mimi nimelewa, halafu unanikimbia. Yaani hela zangu mwenyewe, halafu kisa unanikimbia. Leo tunamalizana hapa hapa.
Mjomba bana, mimi siku nilikuwa tuna stress afu mambo yaliingiliana.
Stress kwenye hela zangu mimi. Stress mimi ndo nimekuondosha bia for so stress. Sasa nasemaje? Hakuna cha stress wala stress. Leo tunamalizana hapa hapa anko. Wewe sio kunifanya vitu vya ajabu. Umeona vizuri hapo? Leo tunafanyaje?
Mjomba.
Mpumbavu. Jinga wewe.
Lakini baby, si nimekwambia hiyo hela nahitaji leo. Yeah, kuna vitu nataka nichukue, nywele, kuna nguo nzuri pia nimeiona. Nataka nikaichukue. Ndio maana nakupendaga mume wangu, haujawahi kuniangusha. Kwa saa ngapi baby unanitumia?
Mpumbavu nasemaje? Wewe ni mpumbavu mmoja. Wewe ni bwegi mmoja tu.
Hivi wewe anko.
Wewe wacha simu, mpumbavu.
Hivi anko unazungumza na hiyo simu. Unajua mimi nazungumza na nani?
Mbona unaongea na nani?
Yaani ushaniharibia mipango yangu ya hela.
Nisikilize, hakuna cha hela wala sudini kakuleta wala sabufa. Sawa? We ni umeme mmoja tu. Nisikilize kwa kitu kimoja hapo. Nitakutia kofi. Anko umenipotezea pisikali ya kwenda. Anko unalopoka lopoka kama una meno.
What is the problem?
Tatizo langu na mambo ya kitoto sometimes. Unajua mimi nilikuwa naongea na nani? Yaani wewe si upoje bwana? Ah.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja, achana huyu mtu mjinga tu. Anko, wewe umenikuta mimi nimesimama na piskali. Wewe unakuja kusema mimi na watoto 7, sio na watoto watatu. Mimi na watoto, mimi hata kama na watoto. Kwa nini useme?
Ah.
Kwa nini useme?
Subiria. Kwa hiyo wewe anko una mke? Una watoto watatu?
Sasa ushanipoteza.
Sema una.
Sina. Sina.
Una watoto? Una mke?
Ushanipotezea tayari, piskali kashanikataa, kaniambia mimi hanitaki. Sasa sisi wengine hapa mjini tunaishi kama lio. Yule wifi yako sio shangazi yako nyumbani anakula kupitia hela za watu. Sasa leo hii anko utanipa hela mimi ya kwenda kumpa nani shangazi yako nyumbani. Maana anacheka cheka tu meno kama sufuria, ajue hela mimi napata wapi. Nimeweka vizuri hapo?
Nikupe hela mimi naitoa wapi? Hapa mimi nilikuwa napiganisha mambo ya hela. Haya, umeshaniharibia tayari.
Aha.
Hiyo hela mimi naitoa wapi?
Mimi mwenyewe ushaniharibia, mtoto kashanikataa, mtoto getikali. Kaniambia nitaki na hela anipi. Sasa mimi sijui itakuwaje. Anko, anko umenikosea vitu vingi. Kwanza hapa nilipo nina hasira na wewe, nina kikao na wewe. Anko, I don't care. Mpumbavu, anko mimi unaniharibia. Anko nina kikao na wewe. Najichanganya kwenye mfumo wangu. Nitakupiga mfumo wa 442 da live. Na hii simu naondoka nayo ndo kuuza.
Ha? Anko.
Anko usijichanganye. Anko usijichanganye. Nitakukung'uta. Mtoto mdogo mchawi.
Sasa anko yote ametoka wapi jamani?
Wewe.
Situkae tuongee, si ni ndugu.
Sasa pisikali kashanikataa.
Naomba simu anko.
Pisikali hanitaki.
Jamani, we anko.
Kama unataka laini, njoo chukue nyumbani laini. Simu naenda kuuza.
Anko. Anko bwana, simu yangu anko. Huyu nenda amefanya nini sasa? Hivyo ni mpumbavu nini? Mimi simempa kazi ya kufua. Nguo zenyewe alizofua ziko wapi sasa? Nguo zote kaleka kwenye mabeseni jamani, huyu mama ni mpumbavu huyu. Kalijielewa, yani kubwa jinga kabisa. Mimi nimelipa kazi ya kufua ndio linafanya nini sasa hivi? Ah, yani lili mama ili halina hata faida, ni bora alife. Mama gani hana faida? Mama gani anashindwa kumsaidia mwanao kazi? Ah, yani mimi wengine wana mama lakini mimi na mzigo. Mimi nina shetani humu ndani, sina mama. Nina shetani taila kabisa. We mama. Mama! Mama sina kuita. Wewe mtoto huko unijue. We mama. Mama. Huyu anasema ni mgonjwa. Kwa hiyo kaenda kuzurulia wapi? Ili mbwa linajifanya linaumwa, kumbe lizima eh. Muda kwenda kuzurura limeupata, ila kufanya hizi kazi nilizomwachia humu ndani kashindwa. Kashindwa kufua. Ha? Hivi huyu ni mama, ni mzigo au ni laana jamani? Ha. Yaani ameniboa, amenikela. Atakaporudi hapa kazi anayo. Hakuna kula. Siku mbili humu ndani mama ali. Mjomba kashanikela, mama naye kanikela huko. Hapa nipo hadi njaa inaniuma. Ngoja kwanza niende kwenye vibanda vya chips nikatafute chips nile, alafu nikirudi nije nimalizane na huyu mama. Sio ameenda kudanga. Mtu mzima kashazeeka lakini anawaza wanaume. Wanaume watamsaidia nini? Pale alipo anaumwa hoi. Bado anaenda kudanga ukifia kwenye vitambi vya watu. Huyu sasa, huyu nitamfundisha adabu. Naona yale mateso ninayompa hayajamuingia. Sasa awamu hii atanijua mimi ni nani.
Kiukweli mimi umenikera kama anko wako. Sasa naongea kama anko. Siongei kama mavampaya wa kawaida. Tabia ambayo anko unaileta kiukweli sio mzuri. Tabia ambayo wewe unaishi na mamako mzazi sio mzuri. Wewe mamako mzazi unamjibu ovyo, unamkashifu mbele ya marafiki zako, unamjibu vitu ambavyo havieleweki.
Wakati yule ndo mamako mzazi, yule ndo akakuleta duniani, yule ndo akakuweka wewe tumboni miezi 9. Alienda hospitali mara ya kwanza ikashindikana, akarudi tena nyumbani, akakaa wewe mara ya pili tena akakupeleka kule, ukaenda Mungu sio Asumani, ukazaliwa wewe. Lakini muda mwingine mimi namlaumu dada yangu kwa sababu tabia ambayo anaifanya wewe anakulea kama nani, kama mayai. Sasa hiyo tabia ambayo unaishi nayo au unaenda nayo, iko siku itakuja itakugharimu. Hakuna laana mbaya duniani kama ya mama. Mama akiongea kitu chake kidogo tu, wewe unaokota makopo. Laana ya mama ni mbaya kuliko ni ya baba. Nikwambie tu ukweli. Adela, naomba nikwambie kitu kimoja. Iwe mwanzo na mwisho kumjibu mama yako vitu ambavyo havieleweki. Nitakuja kukufanya kitu kibaya katika maisha yako, au utakuja kunisahau mimi anko wako. Si ndio vizuri hapo? Wewe unakaa tu kimya kama mtu amepoteza hela yake, sasa anaitafuta kwenye giza. Unajifanya mkimya, kumbe huna lolote. Mtoto mchawi sana wewe.
Lakini mjomba, mimi mbona sijamfanya mama vitu kama hivyo, wala sijamjibiza wala sijamtukana. Hao maneno kakwambia nani mjomba wangu? Binadamu ni wagombanishi, watavunja undugu wetu bure.
Mama anko, wengine kuvalisha sio wewe. Mwangalie mashavu kapa kama Muhimbili. Wewe unaonekana kabisa wewe sio mtu mzuri, wewe ni mtu mbaya. Sasa sema wewe anko, nitakuja nitakukata mtama, nitakupiga kerubu. Sitaki hiyo tabia. Naongea kama anko. Hiyo mwanzo na mwisho kufanya vitu ambavyo havieleweki. Mpumbavu. Unashindwa na mwanangu Rashford wa ndani huko. Acha ujinga bwana.
Sawa anko, nimekuelewa.
Wewe anko, nimekuelewa. Nitakuasha kofi. Mpumbavu. Mtoto mdogo mchawi. Kichwa kaa dumu. Mwenzio sabufu anapigaga mziki ndani, wewe sabufu umeifunga mdomoni.
Basi nisamehe.
Na sawa. Ondoka. Hamna ugali hapa. Ondoka, hamna ugali ushaisha. Ondoka. Ukale kwenu.
Anko, mbona kama
Na kufukuza ugali hapa sisi tumpika robo. Mwako na uko vizuri sana kwenye kula wewe. Yaani kote kote upo. Kula upo kama shangazi yako ndani, nusu peke yake. Si ujinga huo.
anko, mimi
Nenda. Urudie tena. Miguu kama spika. Mwanamke gani? Mwanamke unagubu kama nini? Kama shangazi yako bwana, koroma kama nini?
Adela mwanangu, afadhali umefika binti yangu, afadhali umefika uniwekee hata maji nioge. Sijaoga siku ya 5 leo mwanangu, naomba nisaidie kuniwekea maji mama. Sawa mwanangu, uniwekee maji, nakuomba.
koma tena, koma kwa herufi kubwa, mbwa mkubwa wewe eh? Hivyo una akili timamu wewe? Nakuuliza, unajielewa mtu mzima kisheti wewe? Hivi wewe ni kitu gani kilichokuwasha? Umetoka hapa unajifanya unaumwa, sijui umempigia simu mjomba, sijui umeenda wewe mwenyewe umeenda kumpelekea maneno kama mimi nakutesa humu ndani, si ndio eh?
Adela,
Adela nini?
ni maneno gani hayo unaongea mwanangu? Hivi unadhani mimi mama yako naweza nikafanya kitu kama hicho? Unadhani mimi naweza nikanyanyua mdomo wangu kumwambia kakangu maneno kama hayo? Siwezi nikafanya kitu kama hicho mwanangu. Kwani unapenda kuninyanyasa mama? Tambua mimi ni mama. Angalia, hauna mama mwingine katika hii dunia. Kwani unapenda kunihukumu Adela? Unashindwa kuthamini hata chozi langu mwanangu. Naomba unionee huruma.
Eti tambua mimi ni mama yako. We mbwa eh? Ujielewi nadhani, si ndio eh? Sijui ulitoa wapi ujasiri. Ina maana mimi humu ndani sikupikii? Ndani ya miezi miwili simekupikia mara moja.
Na ulikula ukaenjoy ukashiba ukasaza na chooni ukaenda. Lakini leo unaenda kunitangazia ubaya kwa mjomba kama mimi nakutesa humu ndani, na kufanyisha kazi, sijui nakutukana, sijui nakufanya nini. Wewe unajielewa na kuuliza wewe?
Usiongee hivyo Adela. Usiongee hivyo mwanangu. Hii ni dunia. Angalia utapata malipo mabaya kwa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mama yako, siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa nini unapenda kunifanyia vitu kama hivyo mwanangu? Hivi mimi ni mama, nakupenda bado, lakini unaniweka katika kundi la wabaya. Unaniona mimi ni mbaya kwako. Mwanangu, angalia chozi langu. Hili ni chozi la mama. Tambua chozi la mama ni kifo cha mtoto katika hii dunia. Kama mimi mama yako nitatoa machozi, tambua kuna wanawake zaidi ya 1000 watalia kwa ajili ya mateso unayonipa. Kama machozi ya wanawake ni kilio kwa Mwenyezi Mungu, hata wewe ni mwanamke. Angalia uzao wako usije ukakutesa mwanangu. Sitaki ufikie hatua kama inayofikia mimi. Sitaki ufikie machungu ninayoyapata mimi mwanangu. Jaribu kuwa na huruma. Nimekuweka tumboni miezi 9 mimi mwanangu. Ningekuwa sikupendi ningekuulia tumboni, lakini nimekuleta duniani. Ina maana nikuleta ili unitese. Adela, Adela.
Kwani mimi kuniweka kwenye hii tumbo lako miezi 9 kuna nini? Mimi mwenyewe naweza nikabeba mimba na nikakuzaa mtu kama wewe. Na kuzaa mtu kama wewe sishindi tena, nakuzaa nasoma gazeti. Sikiliza nikwambie. Kwa hiki ulichokifanya umenitibua. Yaani kama ni movie ndo kwanza inaanza sasa hivi sasa. Wewe Mwenyezi Mungu hapo mchukue huyu mama. Yaani maana ni laana hii mimi jamani. Mungu jamani mimi nimechoka. Wewe mama wewe, kufa hata kesho. Nimekuchoka. Wewe. Mungu nini? Mungu nini? Unamsingizia Mungu, si ndio? Umbea wako ndio unakuponza. Umbea wako ndio unakuponza. Nikupendeje wewe mama? Nimekupikia mara moja lakini uliziki. Si ulikula ukashiba ukaenjoy. Nikupende vipi? Nakuuliza wewe nikupende vipi wewe? Nikupende vipi?
Adela, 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 utaniua.
Nikupende vipi? Nitakunyonga mimi, nitakuua.
Utaniua mwanangu.
Nitakuua wewe. Nitakuua. Yaani mimi nalomba zaidi ya wewe Lucifer mwenyewe. Si unanielewa eh? Huyo mjomba amekuponza. Huyo mjomba unayemtegemea atakukuta humu ndani ni maiti. Atachukua tu na kwenda kukuzika. Si umenielewa? Sasa endelea na huu mdomo wako utakuponza.